Mamwaju,
Abe mume wangu.
njoo.
Vipi? Mbona kuitana hivyo? Kwema?
Wema mzigo, hasira sara.
Kaa chini hapo tuongee. Mke wangu, nataka kujua hiyo simu ni ya nani?
Yaani mume wangu, haujaridhika hata kidogo mimi kutumia hii simu, si ndio? Inakuumiza kichwa sana hii simu.
Nakuuliza tena ya mwisho, hiyo simu ni ya nani na umetoa wapi?
Basi ngoja sasa nikwambie kila kitu, nitakwambia ukweli wote. Hii simu ni ya Wagewage. Wagewage amenunuliwa na mchumba wake huko. Nikamuuliza jana tu tena wakati mnaenda bondeni kuchuma mboga. Nikamuuliza unajua kuitumia? Akaniambia hajui kuitumia. Mimi nikamwambia je, anipe nimdownloadie WhatsApp, nimdownloadie Facebook na kila kitu ambavyo yeye haviwezi. Baada hapo nitamrudishia. Kwani kuna tatizo?
Kwa hiyo mke wangu, wewe umekuwa mwalimu wa kufundisha watu kutumia simu, sio masuala ya Facebook, WhatsApp. Kwa hiyo unajiona mwenyewe fundi na una akili kubwa, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, huyo kichaa mwenzako Wagewage ameshakamatwa na hiyo simu ni ya wizi.
Mungu.
Wewe ni mwizi.
Asa mimi hapo nahusikaje?
Kitu usichokijua, siku zote anaoshikwa na ngozi ndiyo mwizi wa ng'ombe.
Asa mimi hapa sihusiki na chochote kuhusu wizi wa hii simu. Sijui. Mimi simu nimeitoa kwa Wagewage. Hicho ndicho ninachokifahamu. Full stop.
Wewe ndio una udhibiti wa hiyo simu na wewe ni mwizi, jiandae kukamatwa muda wote. Na mimi ikitokea umekamatwa, sitahusika na be wala te juu ya jambo lako.
Ah, mume wangu usifanye hivyo. Mimi mwenzio mimi hapa nilichukua tu hivyo mara moja tu, yani nimechukua mimi hata sikutaka. Halo? Mimi tena natakiwa polisi. Mungu wangu. Nakuja sasa hivi. Bamwaju, naitwa polisi.
Sio tunahitajika polisi. Sema unahitajika polisi, maana yake wewe ndio mhusika wa jambo hili.
Wewe inuka tuondoke.
Huwezi kunilazimisha mimi.
Unaniachaje mimi mambo ya polisi?
Wakati unaiba mimi nilikuwepo. Wewe si umekuja hapa unaniimbia nyimbo za mafumbo sijui hivi na hivi, kuna watu wanajua kutunza. Sasa kwa taarifa yako, unaenda kituo cha polisi na mimi sitahusika na hilo jambo.
Bwana hebu inuka.
Hebu niache.
Bwana mimi
Nimekwambia niache.
kaona nikataa.
Tangulia twende.
Haya maisha.
Twende, twende, twende.
Sasa unanisukumaje hivyo kama mimi?
Wewe ni mwizi. Mwangalie sura mbaya.
Mlasa vipi?
Safi vipi?
Shwari. Hivi Pejo yuko wapi?
Sijui.
Maana nimemwangalia huko nyuma sijamuona, nimekukuta yeye hapa. Atakuwa kaenda wapi?
Hivi kwanza kabla hujamuulizia Pejo, kuna maswali nataka nikuulize.
Niambie.
Hivi Pejo ulimleta kijijini kwa ajili gani?
Nimemleta Pejo kijijini kwa nia njema, sio kwa nia mbaya, kwa sababu tauni kule kuna watu walikuwa wanataka kumfanyia kitu kibaya. Sasa nimeona bora nimlete nimuhifadhi, afu then nifuatilie nione ni kitu gani kwa nini nataka kumfanyia.
Tatizo gani hilo nisilolijua mimi?
Kwani kila kitu anachotaka kufanyiwa Pejo naye mpaka ukijue?
Mbona kama kuna mchezo hapa? Mbona sikuelewi? Yaani mara ya kwanza uliniteka, ukaona haitoshi, ukaja upendo wa Pejo. Umemchukua Pejo mjini umemleta kijijini. Na hakuna mishe yote inayoendelea. Tupo tu.
Mimi sina nia mbaya na Pejo. Mimi nimemleta Pejo kwa nia ya kumsaidia. Kwa nia ya kumsaidia, sikuwa na lengo baya aina lolote.
Hivi wewe una shida gani? Unataka nini? Mbona mimi sikuelewi? Umekuja kwenye maisha yetu, yani sikuelewi. Mara ya kwanza Pejo aliniambia kufahamu. Umetokea unasema unamsaidia. Unamsaidia nini? Unamsaidia nini?
Sasa unaona mpaka leo niko naye.
Umemleta kijijini, mwisho wa siku unamteka. Eh?
Mlasa, wewe unaongea vitu gani? Mbona sikuelewi unavyoongea? Mbona jao wewe?
Ansi ni nani?
Hansi? Hansi ndio yupi?
Unajifanya umjui eh? Umfahamu?
Hansi? Hansi mimi simfahamu.
Alafu hili swala ni mara pili. Kuna siku nimekuja nimekutana na Pejo hapa, nimekuja kumwangalia akaniuliza maswala hayo ya Ansi. Kwani kuna nini?
Yaani hii hai make sense. Mtu atoke huko mjini aje amfate Pejo kumteka hapa kijijini pasipo taarifa zozote, na wewe ndio uliyemleta kijijini.
Mlasa, mbona umekuwa na maneno mengi?
Kwa sababu
Kwani unasubiri? Wewe unachotaka kujua ni kitu gani zaidi yani hapa?
natutaka kujua una mpango gani juu ya Pejo.
Hivi Mlasa, kipindi Pejo anatekwa, kwani wewe ulikuwa uko naye huko mpaka Ansi huyo akanipigia mimi simu? Wewe una ushahidi gani yani? Kwa sababu wewe mimi nakuona unanilalamikia. Pejo mimi nimekuja nimekutana naye, nimezungumza naye vizuri, lakini nakushangaa wewe umekuwa ndo kama unanipanda kichwani, unaniweza?
Aha.
Kwani mimi umenisahau wewe? Sikiliza, mimi naondoka hapa. Ila Pejo akija, mwambie nataka kuzungumza naye. Si yeye peke yake, nataka kuzungumza na nyie nyote. Wewe, mjomba pamoja na shangazi.
Kikao fanya na wao tu, sio na mimi.
Mimi naondoka, nitarudi baadaye.
Fikiria unachokifanya, utakuja kujuta.
Unanitisha.
Unajua kila jambo linakuwa lina sababu.
Basi nikuletee hata maji ya kunywa.
Kwanza niletee benchi kwanza. Niletee benchi hapa nikae. Tupate mawili matatu. Angalau kidogo. Kaa basi tuzungumze. Jua ni kali sana. Mama Mwaju, mke wangu, siku zote zana ni kitu kibaya sana. Unapokuwa unaishi kwa kuzania zania kwamba labda mume wangu atakuwa hanipendi, mume wangu ana hivi na hivyo, vyote ndivyo vimepelekea mpaka wewe kuhitaji ushindani ndani. Mara unaniletea simu kujifanya kwamba unahudumiwa, ili mradi kuniumiza mimi roho na kunifanya nikose amani kama wewe unavyokosa amani kwa kuzania kwako.
Ni kweli mume wangu, lakini nilikuwa naomba unisamehe. Sitarudia tena.
Wakati mwingine unachokizania wewe kinawezekana kisiwe kabisa. Kuna mtu mmoja alishawahi kusema kwamba ndio ya sio ni sawa na ndio kiundani, na sio ya ndio ni sawa na sio kiutani. Alikuwa na maana nzito sana. Marafiki, rafiki uliokuwa naye sio rafiki mzuri. Leo hii pale kama nisinge gangamara kama mume wako kituo cha polisi, unadhani nini chengetokea? Wanakijiji wote wameanza kuamini kuwa nyinyi simu ile mumeiba. Naomba ubadilike. Wasiokuwa na mwelekeo mzuri kwenye maisha yako achana nao.
Naomba unisamehe mume wangu, na tuanze upya. Sitarudia tena usumbufu kama huu uliojitokeza mume wangu.
Mwenyezi Mungu anasema arrijalu kawamuna ala nisai. Maana yake ni sisi wanaume ni viongozi wenu nyinyi. Yaani mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke. Kwa hiyo wakati mwingine mnapowaongoza msiwe mnahitaji kukataa kuongozwa. Wakati mwingine sisi tunafikiria mbali.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Si umenisamehe?
Sawa, mimi nimekusamehe.
Mimi nakupenda mume wangu.
Tafanyaje na kisu kimefika kwenye mfupa, kipenda choroho ula nyama mbichi.
Sawa, asante kwa kunisamehe.
Haya, atakuja wage wage sasa hivi hapa, utabadilika roho, nafsi yote itabadilika.
Sawa. Hata siondoki.
Habibi roho mpenzi chocolate shok shok nyama peke yake wahuba ubani nyongo mkali aini.
Wejeli, ina maana unisikia au? Hasa muda wote nakuta una maana unisikia au? Yaani siku hizi umekuwa na dharau mwanaume wewe.
Sikusikii vipi? Si ndio maana nimeamka.
Wewe uone.
Sasa ningekuwa ninadharau, ningeamka hapa nikakusikiliza kweli. Eh?
Na mikalama yako leo.
Niambia.
Ayo mambo unaenda huko unaenda kufokoa, mimi vitu vya wizi sitaki. Tena jeli sitaki. Sijui umenielewa kipengele hiko.
Yaani mimi najua kwamba unakuja leo unanipa pole kwamba bwana jinsi gani hivi na hivi, mshikaji wangu bwana na mazingira, kwamba bwana pole.
Sio hujafanya kitu. Kwa hiyo ukanichukulia mimi vitu vya wizi unanikamila unajua kana kula tambi. Unajua ile simu inigomesha mpaka na udugu wangu, unalijua hilo? Unalijua na kuuliza?
Kwa hiyo kwa mfano ningekuchukulia matairi manne, yani ile unaingiza funguo tunatekenya koncho, ingekuwa ungelalamika kama hivyo?
Eti matairi manne. Basi kile yenyewe hapo ulipo unafanya habari za matairi manne, tusidanganyane. Wewe mimi nishakwambia. Acha wizi, utakuja utakufa wewe mwanaume. Uelewi? Wewe kweli mibangi. Yaani wewe mibangi, yaani mibangi na kuzuzua nini akili.
Mibangi au sio?
Ndio nishakwambia kwa herufi kubwa. Unaona mazuri eh? Sasa wewe endelea. Mimi ukitaka kuwa na mimi, acha wizi, ndio mambo ya bulbul. Hujaacha wizi, baba usinitafute tusitafutane. Mimi baiza kwenda jela sitaki. Jela siwezi kabisa. Habari ndio hiyo, ndio nishakwambia.
Wagage.
Nini? Nini?
Kwani mazingira jinsi gani? Na maana tambo lile ndio ile.
Ndio nakwambia jinsi gani wala jinsi gani. Nishakwambia nimemaliza.
Ulikuwa wapi?
Bwana nimeshuka hapa bondeni kuchukua mboga mboga, si unajua?
Nimekuja hapa nimekutana na Mlasa hapa nikakuulizia, akaniambia umetoka. Sema mbona ndugu yako mshamba ule?
Hau yani mbona sikuelewi?
Maswali ni mengi ananiuliza uliza, namuuliza hivi anajibu hivi. Kwa hiyo mimi sikumuelewa mimi, nikaachana naye hapa nikaenda kuonana na anko. Lakini dhumuni la kwenda kuonana na anko Pejo, mimi nilikuwa nataka amani kwa sababu kila siku hapa ni majibizano na shangazi. Kila siku ni majibizano na shangazi. Kwa hiyo sasa mimi nakumwambia anko, inabidi tuitishe kikao hapa, tukutane. Tukutane ili tuweze kulimaliza hili swala. Kwa nini kila siku majibizano? Kitu gani wanachogombania?
Jiwe wenyewe ni mgeigei sana.
Kwa nini?
Yaani wewe umetoka umeenda kwa anko, sijui kuna ugomvi unaendelea kijijini, ugomvi gani?
Pejo, unakumbuka mimi ndo nimekuleta kwenye kijiji afu nikakukabidhi kwa mjomba. Umeona? Sasa kila siku kumekuwa na majibizano, kila nikija unaniambia shangazi kafanya hivi, anti kafanya hivi. Sasa kwa nini tusitengeneze amani kwanza huko? Tuitengeneze amani ya huko kijijini. Baada ya hapo mambo mengine yatafuata.
Unazingua mshikaji wangu.
Kwa nini?
Yaani unafanyaje maamuzi bila kutushirikisha sisi? Kwanza umemwambia Mrasa? Mimi Mrasa ameniambia mwanana tu na wewe hujamwambia kama kuna swala ya kikao. Amani ipi unaitafuta G? Amani ni sisi kurudi town. Sijui umenielewa? Umetuleta huku, hutuambii chochote. Wewe kazi yako tu ni kutupangia sisi, fanya hiki, fanya hiki, fanya kile. Ungekuwa ungekubali. Yaani from nowhere tu unatupangia vitu mpaka leo hujatuambia kwa nini tupo hapa. Kikao cha nini? Amani ya sisi ni kuturudisha town, sio kutuweka vikao. Yaani ungekuwa ungekubali.
Pejo, town lazima urudi. Kwani huku kwenu?
Kama unajua sio kwetu, kwa nini unatuambia tuendelee kukaa?
Ehe, sasa sikiliza. Town lazima urudi. Lakini kumbuka hapa nyumbani umechoka, kuna tatizo. Hatuwezi kuondoka hapa bila kutengeneza amani. Na amani hiyo ni kwa ajili ya shangazi. Unajua shangazi ndio mke wa mjomba. Mjomba si mama na mimi ndio mjomba wake. Hivi kimfano sisi tukaondoka afu huko hakuna amani, mimi hata nikirudi baadaye huko kutakuwa kunatokea nini? Si shangazi anaweza kaa ni mind hata mimi mwenyewe.
Sio kutengeneza usawa, ni jambo la wewe sisi kutuambia turudi town. Maana kutuambia kilichotuleta huku hutaki. Tufanye mpango turudi mjini. Kiufupi tumechoka. Sio habari ya kukaa vikao kujadiliana. Tunajadili nini?
Ona.
Tutarudi, wewe uko town bro. Sisi ndo tupo kwenye vibanda vyako umetuleta huku. Sisi tunataka kurudi mjini.
Sasa ili sasa tuweke usawa Pejo. Mimi nachokihitaji mimi si mwanao. Mimi nachokihitaji, mimi nahitaji amani. Amani yenyewe ni ipi? Ya kutaka kufanya ni hata mshikane mikono, yale yote yaliyotokea tuyamalize. Hata kama sisi tunaondoka hapa kijijini, tunaondoka kwa amani. Kesho na kesho kutwa mimi naweza hata nikarudi nikapokelewa vizuri.
Mjomba amekwambia ana matatizo na sisi.
Sasa mimi nikiondoka hapa kwa taharuki, unapofikiri hata nikirudi mimi nitapokelewaje?
Sisi si ni anti. Yule anti akili zake ziko kama kuna nati imelegea hivi. Wewe unavyomwangalia yule shangazi yako yuko sawa?
Sawa, ni mtarudi tu town.
Haina noma.
Tusipoondoka tupe sababu ya sisi kuendelea kukaa hapa. Tutaendelea kukaa.
Basi poa, mimi naenda dukani hapo narudi sasa hivi.
Haina noma.
Pejo.